Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yenu Imani Nchimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili Zulula San ameshatoa kwetu, nami kama kawaida naja kwenu kuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, kama gizi mnavyoona, tema ya siku ya leo inahusu mwana kondoo aliyeuawa na Habili alikuwa nani? Hiyo ndio tema, ni mada ambayo itasisimua sana, ni mada ambayo walio wengi mtapata ufunuo wa kutosha, maana kuna mafundisho mengi ambayo yameongelewa kuhusiana na huyu wanayeita Abeli. Unapoongelea kuhusiana na Kaini, lazima uguse pia Abeli, kwa sababu kuna mambo ambayo yaliyotendeka. Na mkienda kutafuta kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, mkiandika kwa mfano kuhusiana na Abeli, kwa mfano zabiu ya Abeli, watawaonyesha kwamba alikuwa ni mwanaume ambaye ni mzungu ambaye yuko karibu na mwanakondoo, mambo kama hayo. Kama kawaida yao kubadilisha historia, lakini tunawaambia kila mara kwamba historia yote ya Biblia hiyo mnayoiona ni historia ya watu weusi ambao wazungu walibadilisha, walitaka kuibadilisha ili iwe ya kwao, lakini kwa sababu Loba kupitia neno lake ameruhusu kwamba wakati huu mwanaye aje na atufunulie yote ambayo tuko naye mzaliwa wa pili, na huu ndio urejesho sasa wa historia ya mtu mweusi kama jinsi ulivyokuwa. Na wale ambao wanaogopa, hamna haja ya kuogopa ndugu zangu, basi nawaombeni mfuatilie, mchunguze, na mtakuja kuona kwamba yote tunayozungumza ni ukweli kwa 100%. Msiogope. Acheni na hao wanaosema siku za mwisho kutana nao, tumieni busara. Hakuna kwamba mnakuja kushikwa kinguvu, kwamba tunaongea kwamba msifikirie. No, hapana. Hatuko kama dini tunakazwa kuamini kitu ambacho hatuna hata uhakika nacho, ambacho hatujafikiria hata. Lakini hapa ukweli unaomba utumie akili pia na busara uliopewa na yule ambaye unaita kwa jina la Mungu aza Muumba. Mkisoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 ndani ya Biblia za kisasa, wanaongelea kuhusiana na hadithi hiyo ya Abeli, ya Kaini na Abeli, na zaidi sana wanapogusia kuhusiana na Abeli ambaye alitoa dhabihu yake kwa Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, Mungu wa mabwana, Mungu wa majeshi, kama jinsi mnavyomuita kwa kila aina yote ile ya dini, maana hili swala katika dini mbalimbali litakuwa limetendeka. Na wale wanaojiita kwamba ni wachungaji, mitume, manabii, sijui wa prophet, mabishop ambao wanajiita lakini hawakuchaguliwa na hawajui wanachokifanya, wako pale tu kuzubaisha watu, kulalisha watu, ili watu wapate kufariki kifo hicho cha kiroho, ili waende kupita kwenye hukumu, maana ukweli haumo ndani yao. Ukweli umesimama hapa ndugu zangu, ukweli hauko sehemu zingine. Kweli ni moja, sio mbili, sio tatu. Kweli ni moja, na kweli ndio hii ambayo inasimama hapa, inayotoka kwa mdomo wa mzaliwa wa pili. Ndio maana mnukuu, maana mimi pia ni mwanafunzi kama gisi mlivyo nanyi pia. Watakuja kusema kwamba Abeli alikuwa kwamba ni uwakilishi au za taswira ya huyu watakayeita Yehoshua Amashi, ya Yesu, Yesu wa Nazareti, ya Yesu Isa mwana wa Mariam, mambo kama hayo, kwamba Abeli kwamba aliwakilisha Kristo kutokana na dhabihu aliyoitoa kwa Yehova Yahweh Elohim El Shaddai. Tutazunguka kwanza ndani ya Biblia za kisasa, nasi tutaenda kuwapa utambulisho wa mwana kondoo huyo aliyeuawa na Abeli. Tutaenda kuongea kuhusiana na jina lake, aliitwa nani? Maana unaposema mwana kondoo, yeah, ni mwana kondoo lakini sio jina lake, yani ni jina la kundi la wanyama fulani, lakini ana jina lake maalum. Mtaenda kujua jina lake pia kwa wale ambao bado hawajajua. Na swali ambalo tunajiuliza na tujiulize na nyinyi ambao ni waandishi aidha wasomi wa Biblia za kisasa, hivi Abeli ambaye anaitwa Abeli ndani ya Biblia za kisasa alitoa dhabihu ya mwana-kondoo mmoja aidha ya wana kondoo? Hili ndio swali ambalo kwanza ni muhimu kabla ya kuendelea, lazima tujiulize, huyu Abeli aliua aidha alitoa dhabihu, alitoa sadaka, alitoa tambiko ya mwanakondoo mmoja aidha wanakondoo wengi? Kwa hiyo tunaenda kwanza kuvunja kwanza hiyo nadharia aidha hilo fundisho linalotaka kwamba Abeli awe taswira ya Yesu, Yehova, Yehoshua Hamashia. Maana wanaofikiri hivi kwamba Abeli anawakilisha kwamba huyu ni huyu Yesu, tutaenda kuonyesha kwanza hata ndani ya Biblia za kisasa kwamba hilo fundisho si nzuri, ni la uongo na si nzuri kabisa hata kuweka katika ufahamu wenu. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Waebrania sura yake ya 12 mstari wa 24 inasema, Mmefika kwa Yesu ambaye ni mpatanishi katika Agano Jipya na ambaye damu yake iliyomwagika inasema mambo mema kuliko ile ya nani? Kuliko ile ya Abeli. Kwa hiyo hawawezi kuja kuwaelezea watu kwamba Abeli ni taswira ya huyu atakayeita Yesu. Aidha Abeli aliwakilisha huyu atakayeita Yesu, wakati kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24 wanafanya utengano kati ya Yesu na Abeli na kuonyesha kwamba yeye alikuwa muhimu kuliko huyo Abeli. Kwa hiyo hawezi kuwa kweli kweli taswira yake. Kwa hiyo kabla ya kuwapa kwanza utambulisho wa mwana kondoo, aliitwa nani na namna gani alivyouawa, maana lazima tuongee mambo yote ndani. Aliuawa namna gani? Ni nini kilitokea? Je, waliongea kabla ya kuuawa kwake? Waliongea na huyu wanayeita Abeli? Haya yote mtaenda kuyapata hapa kwa siku ya leo. Tutaenda kuonyesha kwanza mikanganyiko na makosa yaliyo ndani ya Biblia kuhusiana na tema hii ambayo tunaenda kuigusia. Ndio maana tunapoenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 inasema, naye Abeli akamtolea Mungu sadaka ya wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Nasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani. Hapa wanawaambia kwamba Abeli alimtolea Mungu sadaka ya wazawa wa kwanza wa kondoo. Maana yake hakutoa mwana kondoo mmoja kwa Yehova, kwa Yahweh Elohim El Shaddai, hapana, bali zilikuwa, yani walikuwa ni wana kondoo wengi aliowatoa. Sio mimi ninayesema, ni kitabu cha Biblia kwenye tafsiri karibu zote zinaongea hivi. Sasa inatokea wapi? Wanaonyesha kwamba Abeli yuko katika kutoa zabiu, watakuja kuonyesha kwamba ni za sabiu za tambiko, kwa maana ndio hivi inavyoandikwa ndani ya Biblia za kisasa. Wanaonyesha kwamba ni mnyama mmoja ambaye anatoa zabiu, anatoa tambiko, anatoa kafara, anatoa sadaka ya damu. Kwa nini? Wakati tumesoma hapa kwamba hakuchinja mnyama mmoja, sio wawili, yani wengi tu, kwa sababu nao pia alikuwa na wanyama wengi, yani alikuwa na wana kondoo, alikuwa na kondoo wengi ambao waliozaa watoto. Kwa hiyo muelewe hapa ndani ya Biblia za kisasa, Abeli hakuchinja mwana kondoo mmoja, bali walikuwa wengi, na tutaenda tena kuyathibitisha katika maandiko mengine, katika maandiko mengine mtaenda kuelewa. Sasa na wengine watafikiri kwamba mwanakondoo ambaye Abeli aliyeua, ambaye alitoa kama dhabihu kwamba atawakilisha Yesu. Ndivyo wengine wanavyosema kwamba yule mwanakondoo ambaye waliua, ambaye Abeli aliua, kwamba atawakilisha Yesu pia. Ikiwa tunakubali kwamba mwanakondoo ambaye Abeli aliua kwamba atawakilisha huyu wanayeita Yesu, kwa hiyo mpate kukubali pia kwamba kuna wa Yesu wengi. Kwa nini? Kwa sababu Abeli hakutoa mwanakondoo mmoja, bali ndani ya Biblia za kisasa alitoa wanakondoo wengi kama dhabihu ya kumpendeza huyu Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu Bwana wa majeshi. Nafikiri hapa mnaweza mkarudilia kusoma. Naye Abeli akamtolea Mungu sadaka ya wazawa wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono, yaani na nyama ambayo inanona, ili ampatie nani? Mungu. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na tambiko yake. Kwa hiyo wanawaambia kwamba Mungu alipendezwa na tambiko ya Abeli, alipendezwa na kafara aliyoitoa Abeli. Mungu alifurahia kile alichokifanya Abeli, kuchinja wanakondoo, kumwaga damu ambao watalia, wanalia wakati wanapochinjwa. Hicho kitendo pia kwake Mungu kimepita tu, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo kitendo cha kuua hao na kumpatia yeye Mungu sadaka, yani Mungu anafurahia, anasema umefanya vizuri Abeli. Sio mimi ndio nimesema, ndivyo tunavyosoma hapa. Sasa kwa nini Mungu huyu atakayeita Mungu Yehova Elohim El Shaddai, tunapoangalia upande wa Kaini, kwa nini sasa hakukubali sadaka ya Kaini? Huku amefurahia, ni kweli, akapendezwa nyama nono wao kwake, akafurahia kile ambacho alichokifanya Abeli. Sasa swali linabaki kwetu sisi na wale waandishi wa Biblia, Watuelezee, watuambie kwa nini sasa tunapoelekea upande wa Kaini, kwa nini Mwenyezi Mungu, kwa nini Yehova Elohim El Shaddai hakukubali sadaka ya Kaini? Alama ya kuuliza. Tutaenda kuchunguza vizuri zaidi katika Biblia za kisasa, kwa nini inaonekana kwamba huyu jamaa sadaka yake ilikuwa inawekwa mashaka. Kwa nini? Tunapoenda katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 mstari wa 4 inasema, kwa imani Abeli alimtolea Mungu tambiko iliyokuwa bora kuliko ile ya Kaini. Tunasimama hapa alafu tunaingia ndani. Wanaposema kwamba kwa imani Abeli alimtolea Mungu tambiko iliyokuwa bora kuliko ile ya Kaini, kwa kitu gani tambiko la Abeli lilikuwa bora kuliko ya Kaini? Hizi ndio swali ambazo tunatakiwa kujiuliza. Kwa kitu gani? Kwa nini ya Abeli ionekana kwamba ni bora? Kwa sababu ilikuwa ya damu? Je, Kaini wakati alipotoa naye pia sadaka yake alimtolea Mungu matunda, mazao ya shamba, ni kweli? Je, hayo matunda yalikuwa yameoza? Haijaandikwa ndani ya Biblia kwamba matunda hayo yalikuwa yameoza. Aidha wengine watafikiri labda alitoa lakini alikuwa bado hayajaiva, na kwa Mungu hivyo labda sio vizuri. Hilo pia halijaandikwa. Sasa tatizo la sadaka ya Kaini ni ipi? Hilo tatizo ni lipi? Sisi hadi muda huu wanabiblia wanatuacha na swali, wanasema tu kwamba Mungu hakufurahia, lakini sababu ya kutokufurahia kwake hiyo sadaka ni ipi? Hadi muda huu hakuna taarifa yoyote. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo haya yote hawawaambii kitu chochote, kwa sababu wanachokiandika hawajui wanaandika kitu gani, hawajui kwa nini wanaandika mambo kama haya, na kwa sababu wanajua watu watakaposoma watakubali tu hata bila kujiuliza, basi wataandika kile ambacho wanajihisi na watu watakubali tu, watakubaliana mawazo yao. Sisi tunaendelea, lazima tujue tatizo ni nini hasa, ili kwamba sadaka aliyoitoa Kaini ipate kuchukuliwa kwamba si sadaka nzuri, bali ubora wa sadaka ya Abeli labda ni kwa sababu ilikuwa na wanyama ambao wako wananona, kwa sababu Mungu anapenda wale ambao wananona wale, maana watakapounguzwa harufu itapanda hadi kwenye mapua, atasikia harufu, atasema labda ndio hicho, ndio maana iko bora zaidi. Lakini kwa nini ya Kaini haijaongelewa chochote? Hilo hatuna taarifa yoyote kuhusiana na hilo. Kwa maana kwa imani Abeli alimtolea Mungu tambiko iliyokuwa bora kuliko ile ya Kaini. Kwa imani yake alikubaliwa na Mungu kuwa mwadilifu. Mungu mwenyewe alizikubali sadaka zake. Za nani? Za huyu watakayeita Abeli, ili kuambia kwamba kweli kweli tulichokiongea sio uongo, kwamba hakuua mnyama mmoja, bali walikuwa ni wengi ambao alitoa kama kafara, kama tambiko, kama sadaka ya damu. Kwa imani yake, ingawa alikufa bado ananena. Kwa hiyo tumeelewa vizuri kwamba huyo Mungu alipokea sadaka za Kaini, za Abeli, na zilikuwa ni nyingi, yani walikuwa ni wana kondoo wengi. Kwa hiyo Mungu alikubali sadaka ya umwangaji damu ya Abeli, lakini ya Kaini alikataa. Hakupendezwa hata kumwangalia, kuangalia, hakuangalia. Kwa hiyo amependezwa na tambiko hiyo, tambiko, kwa sababu hata ndani ya Biblia tafsiri ya habari njema kuliko kusema hata sadaka zabihu, wanatumia kwamba ni tambiko alilompatia Mungu, alilofanya kwa Mungu. Ndio maana mnapoenda sasa katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 51 mstari wa 16 wanakuja kusema kwamba kwa kweli wewe hupendezwi na tambiko. Huyu anayeongea hapa anaongea kuhusiana na Mungu kwamba Mungu hapendezwi na tambiko. Nasimama kwanza hapa kwenye kituo na nasema kwamba huu ni uongo. Sio mimi ndio nafanya nini? Sio mimi ndio naongea uongo, lakini kinachoongelewa hapa si ukweli. Anaposema kwamba Zaburi ya 51:16 kwamba kwa kweli wewe hupendezwi na tambiko, anapoelezea Mungu, huyu anamdanganyia Mungu, kwa sababu tumeona tayari Mungu amependezwa na tambiko ya nani? Ya Abeli aliyoitoa. Sasa namna gani waje kusema katika Zaburi ya 51:16 kwamba Mungu hapendezwi yeye? Kwa kweli wewe hupendezwi na tambiko, ama sivyo mimi ningalikutolea. Kwamba ingelikuwa kwamba wewe unapendezwa na tambiko, mimi ningekutolea.
Sasa huyu alikuwa wapi? Je, hakusoma Agano la Kale kila alichokifanya Abeli kwamba alitoa tambiko na Mungu akafurahia? Hakusoma kuhusiana na Nuhu? Nuhu baada ya kutoka katika gharika, katika safina, alitoa tambiko na Mungu akafurahia. Na sasa huyu ni wa wapi huyu ambaye anasema kwamba Mungu hapendezwi, yeye hataki mambo ya nani ya tambiko? Wewe huna haja na tambiko za kuteketezwa. Huu si ukweli. Mungu ana haja ya tambiko za kuteketezwa, tusidanganyane. Hata katika kipindi cha kina Walawi, wakina Haruni, wakina Musa, haya mambo yalitendeka, ya matambiko yalitendeka, na Mungu alikuwa na sapoti hayo. Kuna wakati ambapo alikuwa anamwambia Lawi Haruni kwamba kila siku sijui wana kondoo wangapi watakuwa wanachinjwa. Mnaweza mkasoma kitabu cha Walawi, kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo hapa mnaona kwamba ni mkanganyiko mkubwa katika maandiko, na ikiwa kuna mkanganyiko ndani ya Biblia za kisasa, mwelewe kwamba huu si ukweli, yaani ni shetani mwenyewe aliye nyuma katika hayo mambo ambayo mnasoma unafikiri kwamba ni ukweli. Ni mambo madogo tu machache tu ambayo mnaweza mkasoma. Sio huyo, hata huyu Yesu anayejiita kwamba yeye ndio mkombozi, naye pia wakati alipoingia wanaandika kwamba Yesu alipokuja anakuja, alipokuwa akija alisema Mungu alimwambia kwamba hakutaka tambiko wala dhabihu, lakini alimtayarishia mwili. Huyu ni mwingine naye Yesu pia anakuja kudanganya, wakati tumeshaona kwamba hata dhabihu, tambiko la nani la Abeli Mungu amelifurahia. Sasa tunaporudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wa 5 inasema, lakini hakupendezwa na Kaini wala na tambiko yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Tunasimama hapa. Bo, kwa nini tambiko ya Kaini haikukubaliwa na Mwenyezi Mungu? Hili ndio swali ambalo tuko tunajiuliza hadi muda wote hatujapata jibu. Ndio maana tunaenda tunaingia ingia katika vitabu ili tuone kweli kweli angalau ni nini ambacho kinafanya kwamba huyu kijana wa watu apate kukataliwa nani tambiko lake za sadaka yake. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 12 inasema, tusiwe kama Kaini ambaye kwa kuongozwa na yule mwovu alimuua ndugu yake. Na kwa nini alimuua? Kwa sababu matendo yake yalikuwa maovu, lakini yale ya ndugu yake yalikuwa mema. Aha. Tunaanza sasa kupata picha kidogo. Wanawambia kwamba Kaini alimuua Abeli. Ndio maana hata hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, waalimu, sijui mabishop watasema kwamba Abeli ni uwakilishi wa huyu wanayeita nani? Uwakilishi wa huyu atakayeita Yesu. Lakini huu ni uongo. Maana tumeona kwamba wamefanya utofauti kati ya Yesu na Abeli na kuona kwamba Yesu alikuwa bora kuliko huyo Abeli. Kwa hiyo hawezi akalinganishwa na nani? Na huyo Yesu. Hapo tumesimama. Kaini kwa kweli alimuua ndugu yake. Kwa nini? Watatoa sababu eti kwa sababu matendo yake yalikuwa ni maovu, lakini yale ya ndugu yake yalikuwa ni mema. Sasa hayo matendo yake maovu ni matendo ya namna gani? Yale ya kuua, aidha kabla ya hapo ni matendo yake aliyokuwa nayo ambayo hayakuwa mazuri. Hizi ni swali ambazo tunajiuliza. Kwa hiyo wanapenda kutueleza kwamba Kaini alikuwa tayari na mwenendo ambao si mzuri, ambao ni mbaya, yani matendo yake yalikuwa hayakuwa mazuri tu. Hichi ndio kitu tunaelewa. Sasa napenda watuambie kitu kimoja. Ni wapi ambapo Kaini alitenda vibaya wakati alipokuja kutoa sadaka, tuseme? Aidha kabla ya kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, ni kitendo kipi kiovu alichokuwa tayari ameshakitenda yeye Kaini ambacho si kizuri kulingana na masuala ya hali yake ya kuishi? Ni kitendo kipi alichokifanya? Ndio maana nikauliza, je, matunda yake yalikuwa yameoza au yalikuwa bado hayajaiva? Haya yote hawaongei jambo lolote. Kwa hiyo ni vyema kuangalia upya kwanza historia halisi ya Kaini na Abeli pamoja na huyu mwana kondoo. Ndio maana yote niliyoanza kuongea ulikuwa ni utangulizi. Sasa tunaingia ndani ya Kalatandimsi, kitabu cha maajabu ambacho kitaenda kuwafunulia mambo mengi kuhusiana na kile kilichotendeka. Tunaingia katika mafundisho yetu sasa, maana mafundisho haya yatakuwa na vipengele mbalimbali. Kipengele cha kwanza tutaenda kuona unyakuzi na utongozaji. Unyakuzi yani kuchukua kwa mfano muonekano wa kitu ambacho si cha kwako, yani unanyakua alafu unajipatia kwamba ni wewe. Alafu na utongozaji. Utongozaji tunajua kwamba utongozaji unaweza ukawa kwa mwanamke, aweza hata kwa mtu mwingine tu anakushawishi ili kufanya kitu kingine ambacho kiko tofauti na kile ambacho hakutarajia, lakini amekushawishi kwa namna hii.
Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Ebotedi ndani ya Biblia, ndani ya Kalata Ndimsi sura yake ya kwanza mstari wa 275 inasema, muda mrefu baadaye shetani mudima bobe, yani roho mbaya, alijifanya kuwa mutatedi, alijifanya kuwa mutatedi baada ya kunakili na kuchukua mwonekano, kuna mabano, unyakuzi mmoja wa mutatedi. Shetani mudima bobe, roho mbaya, alionekana kibinafsi kwa Pongise na pia kwa Mudiwe. Aliwatongoza na kuwashawishi wamtolee zabihu. Tunasimama hapa alafu tunawaambia historia halisi. Wanawaambia kwamba ndugu zangu, nyuma ya sadaka ya damu ya Abeli, nyuma ya tambiko ya Abeli, nyuma ya sadaka ya matunda ya Kaini, kwamba ni shetani, chimbuko ni shetani mwenyewe ndiye aliye nyuma. Bali ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba ni Mungu, lakini sisi katika uhalisia ni shetani aliye nyuma, aliyekuja kuwadanganya. Yaani alichukua mwonekano wa roho wa agizo kuu la vitu ambaye kaka yetu wa kiroho anaitwa kwa jina la Mutatedi. Akachukua mwonekano wake akaja kuwadanganya kwamba ni yeye wampe sadaka. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo Abeli ambaye ni Mudiwe ndiye mtu wa kwanza katika historia ya uumbaji kuwahi kuvujisha damu. Abeli ni muuaji wa kwanza duniani kabla ya huyu atakaita Kaini. Wa kwanza kuua ni Abeli. Kwa hiyo Mungu atakubali sadaka ya damu ya Abeli, bali atakataa sadaka ya matunda ya ardhi. Alafu anawaambia kwamba Kaini alitenda vibaya. Sasa huo ubaya ambao Kaini aliutenda, haya huo ubaya wake ni upi? Hawatuelezi. Kabla Kaini, muelewe vizuri, kabla Kaini kuwa na mawazo ya kumuua mdogo wake, Biblia inawaambia kwamba matendo ya Kaini yalikuwa tu ni mabaya. Sasa watuonyeshe namna gani? Kwa sababu mkumbuke vizuri wakati ambapo Mungu alipokuwa akiongea na Kaini baada ya kumuua mdogo wake, akisema kwamba kabla ya kuua mdogo wake alikuwa katika mawazo ya kutaka kumuua mdogo wake. Mungu mwenyewe alikuja akamwambia Kaini kwamba tazama, dhambi imejilaza mlangoni pako, na usipotenda vyema basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Ndivyo Kaini alivyoambiwa na nani? Na Mungu. Ikiwa Mungu anamfunulia Kaini kwamba dhambi imejilaza mlangoni pake na inataka kuingia, maana yake Kaini hakuwa na dhambi ndani mwake. Oh, loba. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa, kwa sababu Mungu mwenyewe anathibitisha hicho. Dhambi iko kwenye mlango, ina maana haijaingia. Yaani Kaini hana dhambi. Kabla ya kumuua mdogo wake alikuwa yuko sawa, hajatenda kitu kibaya, kwa sababu ili kwamba utende kitu kibaya ina maana kwamba dhambi imo ndani mwako. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa ikiwa hakuwa na dhambi ndani mwake kabla ya kumuua mdogo wake, ni wakati gani sasa alitenda mambo ambayo ni mabaya? Matendo yake yalikuwa mabaya kutokana na kitu gani? Kwa hiyo wamekuja tu kuandika tu bila kujua wanaandika kitu gani, kwa sababu tunawaambia kila wakati historia hii ni historia ya watu weusi, lakini walikuja kuharibu historia ya watu weusi, wanaweka mambo yao. Sasa wajui ni wapi wamebadilisha hiki na kwa nini wamebadilisha kile. Lakini toleo halisi linawaambia kwamba ni shetani mdima bobero mbaya ambaye atachukua mwonekano wa Mutatedi na kuja kuwatokea kila mmoja sehemu yake. Yaani atamtokea Pongise kwanza, halafu akamtokea Mundiwe. Msikilize kwa makini, eh? Yaani kaka wote wawili hawakuwa sehemu moja, kila mmoja alikuwa sehemu yake. Msikilize, na hawaonani, lakini hawakuwa umbali sana, lakini kila mmoja alikuwa sehemu yake. Msikilize hiki, maana ndani ya Biblia za kisasa wanapotoa ni kama vile wao wanapoongelea kuhusiana na tambiko ambayo Abeli ametoa na Kaini, utafikiri labda mmoja alikuwa hapa na mwingine hapa, mwingine anatazama mwenzake anatoa nini, mwingine anaangalia mwenzake anatoa nini. No, haikuwa hivyo. Ukweli ndio huu ambao tunawaambia. Kwa Pongise alienda kuomba Pongise amtolee sadaka ya matunda ya kazi yake mwenyewe ambayo ameifanya, bali alimwambia sasa Mudiwe ambaye wataita Abeli, yeye Mudiwe amtolewe sadaka ya damu. Kwa nini hakuwaomba wote wawili tuseme kutoa aina moja ya sadaka?
Ikiwa ni ya mnyama, kwa nini hakumwambia Kaini? Ikiwa ni ya matunda, ni kwa nini asiwaambie wote kwamba watoe aina hii ya sadaka? Mjiulize. Waandishi wa Biblia watakuja na kujitetea na kusema kwamba kwa sababu unajua wewe mwenyewe Kaini yeye alikuwa ni mkulima, kwa hiyo anatakiwa kutoa kile ambacho yeye yuko nacho, na huyu Abeli alikuwa ni mchungaji, mchunga kondoo, lazima atatoa kondoo. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio hiyo sehemu ya 10, ndio mama. Na mtaenda kuelewa kwa nini hakufanya hivyo. Tutaenda kuambia kulingana na ukweli halisi gisi ilivyo. Muda mrefu baadaye, shetani Mudima Bobero Mbaye alijifanya kuwa Mutatiji baada ya kunakili na kuchukua mwonekano, yani unyakuzi mmoja wa Mutatiji. Shetani Mudima Bobero Mbaye alionekana kibinafsi kwa Pongise na pia kwa Mudiwei. Aliwatongoza na kuwashawishi wamtolee dhabihu. Hicho kilikuwa ni kipengele cha kwanza kuonyesha namna gani shetani Mudiba Bobe alivyokuwa akiwatokea watu kwa kuchukua mwonekano wa viumbe vya nuru. Shetani Mudiba Bobe yuko hivyo, msikilize kwa makini. Aweza akachukua mwonekano wa mwili, lakini viumbe vya kiroho anaweza akachukua kabisa bila matatizo. Ndio maana haya mambo aliyafanya sana ndani ya Biblia, tumefunuliwa ndani ya Kalata DMC tunafunuliwa mambo aliyoyafanya sana kuhusiana na hilo. Ndio maana hata ndani ya Bebutedi, ndani ya Kalata Mbale sura yake 23 mstari wa 1 hadi 2 inasema namna gani? Baada ya matukio haya, shetani Mudima Bobero Mbaye alichukua mwonekano wa Mutatiji ambaye pamoja na walinzi wawili walimtokea Sango karibu na miti mikubwa mitakatifu katika mkoa wa Mbenge, yaani magharibi wa Wase Mutunga, yaani Afrika ya Kati, kuelekea mlima wa miungu, kuna mabano roho za agizo kuu la vitu, wakati Sango akiketi kwenye mlango wa hema lake wakati wa joto la mchana. Alimtokea Sango na kumshawishi akisema, Sango, na Sango akajibu, mimi hapa. Nyote mnajua historia hii, mnaweza mkipata katika kitabu cha Mwanzo na Biblia za Kisasa sura yake 22. Hapo mtaona kwamba ni Mungu anayekuja kumjaribu nani? Abrahamu, kwa kumwambia kwamba amtolee mwana wake wa pekee kwamba ni Isaka. Na tunajua kwamba mwana wa pekee Isaka, Abrahamu hakuwa na mwana wa pekee, maana alikuwa na Ismaili na alikuwa na Isaka. Kwa hiyo unaposema mtoto wa pekee za mwana wa pekee, ni mtoto mmoja. Wengine watasema ya ni mtoto wa pekee kuhusiana na ahadi, mtuachie mambo yenu ambayo hamjui yako namna gani. Hapo tunaona kwamba Mungu amekuja kumjaribu Abrahamu ili apate kujua kwamba ikiwa Abrahamu kweli kweli anampenda ndio hapana. Kikawaida yeye kama vile Mungu ambaye wataita muumba hana haja, lazima atajua, hata hajamuumba atajua kwamba huyu mtu ananipenda ndio aweza hapa. Lakini Mungu wa Biblia lazima aje amjaribu mtu ili apate kujua kweli kweli kwamba huyu mtu anampenda haiza hapana. Na mnaposoma hicho kitabu hicho tena ndani ya kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza kuanzia kwenye mstari wa 13 mnashuka, wanawaambia kwamba mtu anapojaribiwa asiseme kwamba anajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hawezi akajaribiwa na mabaya, wala yeye mwenyewe hawezi akamjaribu mtu yeyote. Lakini tumeona katika kitabu cha Mwanzo sura yake 22 Mungu anamjaribu Abrahamu. Sasa swali na kuuliza, ikiwa Mungu hawezi akamjaribu mtu, sasa yule Mungu aliyekuja kumjaribu Abrahamu ni Mungu yupi? Alama ya kuuliza. Hicho kitu kilitendeka, na huyu ni shetani. Ndani ya ukweli wanawaambia kwamba ni shetani mwenyewe, kwa sababu sio muumba, ni shetani mwenyewe ndiye aliyechukua mwonekano wa kaka yetu mmoja ambaye ni Mutatiji ili kuja kumdanganya kwamba atoe mwanaye ambaye ni nani? Ni Yololo, ambaye wataita Isaka. Hakubaki hapo, shetani alikuwa na namna ya kuchukua mionekano ya kaka zetu wa kiroho. Wakati huu atamtokea Eyume ambaye alikuwa ni mama wa Kristo, ambaye wataita Maria, Maria sijui mama wa Yesu, lakini hapa tunaongelea Eyume ambaye alikuwa ni mweusi, mama wa Kristo, ambaye ni mama wa Jokisabi katika hali inayoonekana. Shetani pia alimtokea, lakini sio kwa umbo, katika umbo aza muonekano wa Mutatiji. No, alimtokea katika umbo lingine la roho za nuru. Ndio maana katika Kudumanimula sura yake ya 3 mstari wa 1 hadi 12 nasema, nilipokuwa nikitafakari kukawa kama na mwangaza wa nuru. Mimi Eyume niliinua macho yangu na kutazama. Niliona mhusika mmoja amevaa mavazi ya kitani yaliyong'aa kama mawe ya thamani. Mwili wake wote ulikuwa kama mwonekano wa umeme, nywele za kichwa chake zilikuwa zimejikunja. Huyo mhusika wa ajabu alinikaribia mimi Eyume kwa mwendo wa haraka na kusema, Eyume mwenye heri na mtukufu, daima bikira. Kwa hiyo anamuuliza, bado ungali bikira? Je, kweli mwanaume au mwanamke anaweza kuwa mwadilifu mbele ya neno la Loba? Mwanaume aidha mwanamke ni nani ili kujiona kuwa safi? Je, mtoto aliyezaliwa na mwanamke anaweza kuwa mwadilifu? Je, umeanzishwa katika baraza la siri la roho na unayo hekima na usafi peke yako? Unajua ni nini ambacho mimi sijui? Umeelewa nini ambacho sijakifahamu? Mimi Eyume nikajibu na kusema, kwa nini ufahamu wako unajiinua? Je, maneno yanayotoka kinywani mwako hayana maana na hayajai majivuno? Unasema hivyo kwa sababu wewe ni mpinga ukweli. Ni kosa lako ambalo huchochea kinywa chako na unachukua usemi wa hila kama vile ulivyofanya dhidi ya mama yetu ambaye kuna mabano Muto sote kupitia Njomo. Mimi Eyume nikajibu na kusema tena, najua wewe ni nani. Wewe ni shetani mlima bobe, roho mbaya. Kwa hiyo tena hapa alitaka kujaribu Eyume ili kwamba ampatie mashaka, ili kwamba labda afikiri labda hawezi akafanya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Unaona ndugu zangu, kwa hiyo hapa alichukua tena muonekano wa kiumbe kingine cha kiroho. Mnaona, kwa Eyume alifanya tena hivi, lakini Eyume alijua mapema, maana angelikuja na muonekano wa Mutatedi, Eyume angelijua tena mapema ajabu, na asingelikuwa hata na muda wa kufanya mazungumzo ambayo alizungumza naye hapa. Hivyo ndivyo Muledi ametufunulia. Ndio maana kitabu cha Esombe sura yake 26 mstari wa 54 inasema, na hii haishangazi kwa kuwa shetani mdima bobero mbaya mwenyewe huchukua muonekano wa roho wa nuru. Unaona? Kwa hivyo ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo katika kipengele hiki cha kwanza tumeonyesha unyakuzi na utongozaji, namna gani anavyochukua muonekano ambao sio wa kwake, alafu anakuja kudanganya. Hichi ndio kitu cha kwanza ambacho kilitendeka, na hichi ndio kilitendeka kwa kina Pongise na Mundiwe ambao wataita Kaini na Abeli. Kipengele cha pili ni kuonyesha sasa chimbuko la sadaka. Yes, kuonyesha chimbuko la sadaka kupitia shetani. Yaani wanapenda kuambia kwamba ni shetani mwenyewe ndiye atakayeanzisha utoaji wa sadaka za aina hiyo. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Wao watatoa katika Biblia za kisasa, watatoa shetani, wataweka kwamba ni Mungu ndiye anayeomba nini, anayeomba sadaka, lakini sisi tunajua kwamba ni shetani ndiye aliye hapa. Ndio maana mtaelewa kwamba hapa kuna mchezo ambao wanawachezea. Huyu watakaita Mungu na shetani, mtakuja kuona kwamba ni watu ambao wanajuana vizuri. Nitawaonyesha na msifikiri kwamba labda naongea kwa sababu niongee tu. Mtaleta na vithibitisho ndani ya Biblia za kisasa. Mtakuja kuelewa kwamba huyu wanayeita Mungu ndani ya Biblia za kisasa, yani ni shetani mwenyewe, ni yeye mwenyewe ndiye anayecheza huu mchezo. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma kitabu cha Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza, wanawaambia kuhusiana na hadithi moja, historia moja ambayo ilitendeka, ambapo wanawaambia namna gani? Kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu aliwakasirikia Waisraeli, akamchochea Daudi dhidi yao, akamwambia awahesabu watu wa Israeli na watu wa Yuda. Kwa hiyo Mungu, kwa sababu sijui kitu ambacho Waisraeli walifanya, akakasirika, alafu ndiye akamchochea nani? Akamchochea Daudi apate kuhesabu watu. Sasa wakati Daudi alipohesabu watu tena, Mungu akakasirika, akaenda kumpa adhabu ya kusema kwa nini ulihesabu watu wakati mimi mwenyewe nilikukataza kuhesabu. Sasa Daudi naye angefanya kitu gani? Maana ni Mungu mwenyewe ndio alimchochea. Hicho ni kitabu cha Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza. Historia hiyo hiyo tena katika Biblia hiyo hiyo, lakini katika kitabu kingine ambacho ni Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake 21 mstari wa kwanza inasema namna gani? Shetani akajitokeza kuwataabisha Waisraeli, akamshawishi Daudi awahesabu watu. Kwa hiyo wanawaambia yule ambaye tumeona katika Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza kwamba ni Mungu, ndio huyu huyu tena ambaye wanaona hapa katika Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake 21 mstari wa kwanza ambaye ni shetani mwenyewe aliyemshawishi nani? Daudi. Ili kuambia kwamba hawa jamaa wawili hawa wanajuana vizuri. Historia ni moja, tukio ni moja, lakini wahusika wenyewe wote mnawaona, Mwenyezi Mungu na shetani wako kitu kimoja. Na hayo mnaweza mkaona tena hata katika kitabu cha Ayubu, wakati Mungu anapiga story na shetani. Shetani anatembea tembea huko, Mungu anamuuliza unatoka wapi? Nilikuwa duniani angalia angalia. Mungu anamuuliza, okay, ulimuona mtu wangu huko, ni mwaminifu, ni mwadilifu? Yaani nilimuona au nini? Wakapiga story, alafu wakapanga mambo yote. Mungu akaruhusu kwamba Yesu unaweza ukamguza, lakini uache uhai wake, usimuue. Ayubu hana taarifa. Wanapiga deal, wanaongea tu, Mungu anaongea na shetani tu, rahisi tu, kirahisi tu eh. Na tunajua kwamba wanasema ndani ya Biblia sasa, yeyote mtenda dhambi hawezi akamwona Muumba. Na shetani ndio baba wa uongo, ndio baba wa dhambi mwenyewe, lakini yeye anasimama mbele ya Mungu anaongea naye live. Hamuoni kama kuna jambo ambalo haliko sawa?
No, sio kwamba aliko sawa, yani ni mtu mmoja, ni kitu kimoja ambao wanacheza mchezo tu, watu hawajui kile ambacho kinaendelea. Kipengele cha pili sasa tutaonyesha chimbuko la sadaka kupitia shetani. Hichi ndio kipengele cha pili, chimbuko la sadaka kupitia shetani. Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 276 hadi 301 nasema, Shetani mdima bobero mbaya alimwomba Pongise amtolee matunda ya udongo kama sadaka na yale ya mizabibu ambayo yeye mwenyewe alikuwa amepanda. Tutaingia kiundani. Shetani mlima bobero mbaya hakuthubutu kumwomba Pongise amtolee dhabihu ya damu kwa sababu, hapa ndio mnaambiwa sababu. Kwa nini? Kwa sababu yeye, kuna mabano, shetani alijua kwamba Pongise angemfunua mara moja na angekataa kumtolea. Mnajua kwa nini? Hapa wanaeleza kwa nini Pongise yeye hakuua mnyama ili kutoa kama dhabihu, kwa sababu shetani asingelimuomba jambo hilo, asingemwambia jambo hilo, maana alikuwa ameendelea sana kiroho kuhusiana na upande huo, mnaona. Bali ufahamu wa mdogo wake ambaye ni Mundiwe ulikuwa bado dhaifu kuhusiana na hilo, na ndio maana akaenda kwake maana. Lakini kitu alichokiwafanya, kila mmoja sehemu yake, wote wasiwe pamoja, kwa sababu anajua kwamba wakiwa pamoja haiwezi kapita. Pongise hawezi akaruhusu hilo jambo lipate kutendeka, kwa sababu anajua. Ndio maana naambiwa kwamba shetani ni mwerevu. Unafikiria kama shetani n'importe quoi. Kwa kitu gani unaweza ukamfukuza shetani wewe? Na jina la Yesu anakukomesha kwa jina la n'importe quoi. Mais hapa tu katika mambo ya kiroho tu katika mzaa, eh? Ikiwa Kaini yeye alikuwa mtu mbaya, kwamba yeye ni mtenda dhambi, mnamchukulia kwamba alikuwa mwovu, wengine wanasema mwana wa shetani. Kwa nini Mungu ndani ya Biblia za kisasa, wakati Kaini aliposema kwamba adhabu ambayo amepewa ni ngumu sana yeye kustahimili, na yeyote ambaye anaweza akamkuta anaweza akamuua, kwa nini Mungu alimwekea alama ili kwamba yeyote yule atakayemwona asimuue? Ikiwa yeye ni mtu mbaya, kwa nini unaenda kutengeneza sana mtu mbaya uzidi tena kumlinda, umlinde kwa kitu gani? Kwa hiyo muelewe kwamba shetani ni mwerevu, ndugu zangu. Alielewa akimwambia kwamba Pongisi amtolee dhabihu ya damu atamuumbua moja kwa moja. Ndio maana akamwambia kwamba amtolee matunda ya yale ambayo alikuwa ameyapanda mwenyewe. Alafu tena akasema mwenyewe, yani matunda yake mwenyewe. Maana yake ni nini? Yani shetani hakutaka kwamba Pongise labda aende nyumbani aende kuchukua matunda ya watu wengine za kina moto, baba yake za mama yake. No. Maana mfano Pongise angelienda kwa mfano aende kuchukua matunda kwa mfano nyumbani, moto aiza moto mama yake wangemuuliza naye yanaenda wapi? Unaenda naye wapi? Unaenda kufanya nini? Na akisema kwamba naenda kumtolea Mutatedi kama sadaka, unafikiri moto angeruhusu? Moto angemwambia kwamba no, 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 no. Mutatedi ambaye ni kaka yangu yeye, kwa sababu moto ni roho wa mwisho kuumbwa, anajua hawezi kukuomba mambo kama hayo. Na ndio maana shetani mlima wake akasema yale ambayo wewe mwenyewe umefanya nini, umepanda wewe mwenyewe ndio unitolee, kwa sababu anajua kwamba hawezi akaenda achukue mambo mengine, no, yale ambayo ni ya kwake atoe pale pale. Huyo ndio shetani mlima bubi. Ndio maana shetani ni mwerevu sana ndugu zangu, tena ni mjanja kweli kweli. Kipengele cha tatu, chimbuko la dhabihu kupitia shetani. Shetani mdima bobe, roho mbaya, chini ya mwonekano, yani unyakuzi wa Mutatedi, alitoweka mbele ya Pongise na kumtokea Mundiwe. Ameshamwambia kwamba amtolee dhabihu, amtolee sadaka ya matunda, alafu akatoka pale akamwendea Mundiwe sehemu ambapo alikuwa yeye. Yani kuna mabano, shetani alimwomba Mudiwe amtolee dhabihu ya damu kwa kuua mmoja wa wanakondoo wa kwanza wazuri zaidi wa kundi, wenye nywele nyekundu, aliyekuwa na ukaribu naye, aliyekuwa na ukaribu naye. Kuna mabano. Tendo lililofanywa na Mudiwe lilidhihirisha ndani yake kundi la pili la damu. Haya ni mafundisho mengine, neno likiruhusu tutaongelea hayo, sitagusia huko. Kwa hiyo kitendo hicho, yani shetani mlima bobe atakuja sasa kwa upande mwingine, atamwambia sasa Mudiwe yeye atoe hiyo tambiko ya kumwaga damu, auwe mwana kondoo. Shetani mlima bobe Roho mbaya alimwambia Mudiwe asiwaambie watu wote wa familia yake. Mudiwe kisha akaamini kwamba ni Mutatedi na akakubali mara moja. Hivi ndivyo shetani mlima bubero mbaya alitoweka ghafla mbele ya Mudiwe. Kwa hiyo akamwambia kwamba utoe, lakini usiende kuambia familia yako, usiende kuambia mtu baba yako, usiende kuambia mtu, usiende kuambia dada zako. Mnaona? Yaani ni wewe mwenyewe, inakuhusu wewe, kwa sababu alijua akienda tu watamfunulia kumwambia no, hapana, sio hivyo mwanangu. Ndani ya Biblia za kisasa hawawezi kueleza hata kidogo kuhusiana na haya ambayo tunaongea hapa, namna gani Kaini hata na Abeli walivyokuwa wakiishi. Haya mambo yote hawawezi wakawaambia, na walifanya namna gani ili kutoa Mungu aliwaambia namna gani, ilikuwa namna gani. Kipengele cha nne, wakati wa kuwasilisha sadaka na dhabihu, yani tambiko. Dakika chache baadaye, Pongise alitoa mazao ya ardhi, kuna mabano udongo, kama sadaka na yale ya mizabibu aliyoipanda. Si mbali na hapo, hawakuwa nani hivi na hivi, lakini walikuwa kidogo, si mbali na hapo. Mudiwe kwa upande wake ndiye aliyekuwa wa kwanza kuleta dhabihu ya damu kwa kuua mwanakondoo mzuri zaidi wa kwanza wa kundi lake wa nywele nyekundu aliyekuwa na ukaribu naye. Wakati huo Pongise hakuona dhabihu ya Mudiwe. Mnaona? Kwa hiyo wakati ambapo yeye yuko huku, Pongise alijua kwamba kweli kweli lazima Mutatedi atamtokea naye pia ili amuombe kitu fulani, lakini Pongise hakujua moja kwa moja kwamba ni kitu gani ambacho amemtolea, ambacho Mudiwe amemtolea Mutatedi kwa jinsi alivyofikiri. Kumbe ni shetani mdima bobe. Wakati huu Pongise hakuona dhabihu ya Mudiwe, lakini alipenya kwamba kaka yake mdogo pia hakupokea tu mwonekano na kwamba lazima alitakiwa pia alete zawadi. Kwa hiyo alielewa kwamba na yeye pia lazima ameombwa kitu fulani, lakini hajui ni nini ambacho amekitoa. Ndani ya Biblia za kisasa wanapenda kuonyesha kwamba Kaini na Abeli, ndio jinsi nilivyosema, oh, walitoa sadaka, wote walikuwa pamoja tu hapa, mmoja yuko hapa, mwingine anaangalia mwingine, mwingine anakasirika na kuwa na wivu. Na wakati huo Pongise hakuona dhabihu ya Mudiwe, lakini alipenya kwamba kaka yake mdogo pia hakupokea tu mwonekano na kwamba lazima alitakiwa pia alete zawadi. Pongise ghafla alikuwa na nia ya kujua na kuona sadaka ambayo Mudiwe alikuwa ameleta, lakini kabla ya Pongise kuwa na muda wa kuona sadaka ya kaka yake mdogo, shetani mdima bobe roho mbaya katika mwonekano, yani unyakuzi wa Mutatedi alitokea ghafla. Shetani mdima bobe roho mbaya katika mwonekano, yani unyakuzi wa Mutatedi aliizinisha, na mara moja akatazama vyema sadaka ya umwagaji damu ya Mudiwe. Mnasikia? Lakini yeye, kuna mabano, shetani hakumjali Pongise na sadaka yake. Mnaona hicho kitu? Sasa kipengele cha tano, chimbuko ya hasira ya Pongise. Kwa nini aliingia katika hasira na hadi akaenda kufanya nini? Kumwangamiza mdogo yake. Alimuua kwa sababu alikuwa na wivu. Sadaka yake haikupokelewa. Haikupokelewa kwa kitu gani? Alifanya nini ili sadaka yake isipate kupokelewa na Mwenyezi Mungu? Hakuna chochote. Sikilizeni kwa makini. Katika mkanganyiko huo, wakati ambapo Pongise alipoona kwamba sadaka ambayo mdogo wake aliyoitoa, no, aliingia katika mkanganyiko wa hali ya juu. Katika mkanganyiko huo, Pongise alikuja mbele na kuona sadaka ya damu ya Mudiwe. Alipotazama hali hii ya ajabu ya mwana kondoo aliyechinjwa akiwa ametapakaa damu, Pongise alishangaa kwanza. Hata na wewe akashangaa, akastaajabu, alipigwa na butwa, alichanganyikiwa, alizidiwa. Na hili linaeleweka ndugu zangu, kwa sababu wakati huo hapakuwa na mauaji, mtu hakuwa anakula nyama, hapana. Katika kipindi hicho dunia yote ilikuwa na lugha moja, usemi mmoja. Hata kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 inasema hivi, mstari wa kwanza, na wanyama wote walikuwa wakizungumza, wanaongea lugha moja, wanatumia msemo, maneno moja. Sasa inakuwa namna gani? Hakuna mauaji, yani ni amani ambayo ipo, ingawa anguko tayari. Yani ni mara yake ya kwanza Pongise kuona damu, ni mara yake ya kwanza Pongise Kuona mahiti, mara yake ya kwanza kuona, ameona kifo, lazima ataingia katika tafakari ambayo sijui hata wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza, ni nani aliyemfunza Mudiwe kwamba unatakiwa kuua hivi, kwa sababu hata baba yake hajaua. Aliingia katika namna hiyo ya kuua namna gani? Pongise alishangaa akasema, hili ninaloliona kweli ni hivi haiza namna gani? Nimeona mahiti, nimeona damu, nimeona nyama ambayo imefariki, marehemu ameshakuwa pale. Kwa sababu msifikiri kwamba wanyama walikuwa wanachukuliwa kama tunavyochukulia wanyama kwa wakati huu ambao wanalia be mu. No, wanyama walikuwa wakizungumza lugha moja na watu. Yaani ilikuwa ni familia kubwa tu, lakini hawa ni wanyama na hawa ni watu, lakini wote ni familia, wanaongea pamoja, wanapiga story. Mlele anakuambia hata wanyama anakuja anatulia pale, mnapiga story naye. Vilikuwa. Kwa hiyo mara ya kwanza Pongise kuona kiumbe ambacho kimekufa kwa kuuawa tena. Sasa mnataka atende namna gani? Mnataka atende namna gani? Hao alikuwa ni mbaya. Hata na wewe pia kitu cha haujawahi kuona. Mlikuwa mnapenda afanye wakati alipokuja kuona mdogo wake, mlikuwa mnapenda afanye namna gani? Ah, umefanya vizuri mdogo wangu. Wow, umechinja vizuri. Hivi ndio mlikuwa mnapenda aongee? Waandishi wa Biblia wamekuja tu kuandika mambo ya kichawi kishirikina, na mnakubali bila hata kufikiria. Oh, Mungu alikuja alimwambia watu, Kaini ni mbaya, mdogo wake alifanya vizuri. Amechinja. Wewe mnafikiri ni kiumbe kilicho hai ambacho kinaongea, kina akili, kina busara, sio wanyama ambao mko nao kwa wakati huu, eh? Kwamba ilikuwa ni vizuri na Mungu naye akapokea sadaka, akafurahi. Kama si uchawi ni kitu gani? Ni kama vile mtu wewe ambao unajiita muumba, umeumba kitu chako kiko pale, tena wanakuchinjia, alafu unasikia harufu yako unasema vizuri, haujakuwa mchawi au uko mchawi? Ni kama vile mwanamke ambaye amezaa mtoto wake alafu baadaye anamkata anamla, huu si uchawi? Kwa hiyo ilikuwa ni familia kubwa, na Kaini ndiye kaka mkubwa. Anaona mdogo wake ameua mmoja kati ya wanafamilia, lazima aingilie kati. Kwa hiyo amekuja kuwaosha watu tu ubongo, kama jinsi wanavyosema, wanawaosha watu ubongo kwamba Abeli alifanya vizuri maana alimpa Mungu sadaka, na wivu kaingia ukamwingia Kaini. N'importe quoi, hamna tahibu. Katika ufahamu wa utu wake wa ndani, Pongise aliingia katika hasira kubwa sana ya kiroho ambayo ilisababisha mwanga mkali wa kiroho, kuna mabano, ambao ni pamoja na kumtendea mwenye hatia jinsi alivyomtendea mwingine. Hey, tunafunga mabano. Ndani ya utu wake wa ndani ambao ni roho yake, kuna mabano, roho wa nafasi ya kutorejea nyuma alikuwepo hapo. Maana yake ni nini? Hey. Wakati ambapo Pongise alipopata hiyo hasira ya kiroho, yani aliingia katika hali ya kulipiza kisasi. Sikilizeni kwa makini, yani lazima huyo mwanakondoo ambaye ameuawa alipizwe kisasi. Na wakati alipotafakari akaingia katika hilo, moja kwa moja kukatokea roho wa agizo kula vitu bila ye kuona, ambaye ni roho anayeitwa roho wa nafasi ya kutorejea nyuma. Yani unapofika wakati sehemu fulani katika mawazo yako, katika tafakari, kuwe nini kuwe nini, lazima utafanya kile kitu ambacho unakusudia kukifanya. Ndio maana yake. Yani Pongise kwa nafasi ambayo alifika, hakuna mtu ambaye anaweza akamzuia asifanye kile ambacho anataka kukifanya. Na ndio maana moja kwa moja sasa roho huyu akawa pale, kwa sababu hawezi kukosa kufanya, kwa sababu aliingia katika na yeye Pongise anajua kwamba sheria inakataa umwagaji damu, na ikiwa utamwaga damu, damu yako pia itamwagwa. Hata ndani ya Biblia sasa imeongelewa hivi, yeye amwagae damu, damu yake naye pia itamwagwa. Pongise akiwa anajua sheria hiyo, ndio maana ataingia katika tafakari ya utu wake wa ndani, roho yake, na hapo roho ya kisasi ikamwingia pia, ikawa na hili lilimsafirisha mara moja Pongise kiroho hadi kwenye njia ya uanzishwaji ya roho wa haki. Pongise kwake yeye haki ya mwanakondoo lazima itendeke. Mara tu shetani mlima bobero mbaya katika mwonekano yani unyakuzi wa Mutatedi. Alipoona majibu ya Pongise, mara moja alitoweka mbele ya Pongise na Mudiwe, akajificha machoni pao na kusimama karibu na Pongise. Pongise wala Mudiwe hawakuweza kumwona na kuhisi uwepo wake tena. Kwa hiyo alitoka, lakini akabaki katika hali inayoonekana upande usioonekana, karibu na Pongise bila wao kuona aidha kuhisi kwamba yuko. Kipengele cha sita, kuingilia kati kwa Mutatedi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu shetani mlima bobe alichukua mwonekano wa Mutatedi, wengine watasema imani sasa Mutatedi alikuwa pale kote anasubiri. Sikilizeni kwa makini. Ghafla Mutatedi alimtokea Pongise na kumwambia, kwa nini hisia hizo zinatokea ndani mwako, ndani yako? Sasa unajikuta kwenye njia ya uanzishwaji ya roho wa haki, na hivyo roho yako inataka kujirisha kipengele chake cha uzalishaji ambacho kiko nyuma ya siri ya pazia kubwa. Siri ya hisia mpya ambayo unahisi kwa sasa inakufanya upate mabadiliko. Ikiwa hutajizuia, uwepo wako utaondolewa kwa muda mbele ya udhihirisho wa nguvu ya ukuu wote kupitia roho wa kuondoa, kuna mabano, nje na tete. Hakuna kitu kilichopo au kisichopo ni zaidi ya ukuu wote. Lakini ikiwa utajizuia na hivyo kuwa na mwelekeo mzuri, je, uwepo wako wa kwanza hautarejeshwa nyuma ya siri ya pazia kupitia roho wa urejesho? Alama ya kuuliza. Tazama, shetani mlima bobero mbaya anavizia, kuna mabano katika kuvizia, tulia, yani anatulia na kujificha karibu na mlango wako wa kwanza ambao ni ufahamu wa mwili. Anatamani kufikia milango yako mitatu, yani ufahamu wa mwili, ufahamu wa nafsi na ufahamu wa roho. Ikiwa utaitikia vizuri, utapata mamlaka juu. La sivyo, dhambi ni kama mnyama, yani kuna mwovu ndani ya mabano anayenyemelea mlangoni pako. Yeye shetani ndani ya mabano anatamani, kuna mabano, anataka kukutawala, kuna mabano, kuwa mtumwa, kufuga, kujilazimisha, kushinda, tunafunga mabano, lakini ni juu yako kiroho kuwa bwana, kuna mabano, mwenye enzi, mtawala, tunafunga mabano. Kwa hivyo anataka kukutawala, kuna mabano, kudhibiti mnyororo, tunafunga mabano, na kukuweka kwenye sababu yake, kuna mabano, kosa, uvunjaji sheria, uhalifu, upotovu, tunafunga mabano. Lakini ni juu yako kuwa mtawala wa hilo kupitia roho yako. Pongise hakujibu Mutatedi. Pongise hakumjibu Mutatedi kwa sababu alikuwa tayari katika mawazo yake kwenda kutimiza kile ambacho kinatakiwa. Kipengele cha saba, mutasari wa kifo cha mwana kondoo kupitia Mudiwe. Mtaelezwa sasa namna gani mwana kondoo alivyouawa na Mudiwe na jina lake aliitwa nani. Kabla ya kifo cha mwana kondoo mwenye nywele nyekundu, Mudiwe alikuwa amemwita. Wazazi na familia kwa ujumla ya mwana kondoo hawakuwa na wasiwasi kwa sababu wote waliishi kwa amani. Hapo mnaelewa vizuri. Mudiwe hivyo alitembea na mwana kondoo ambaye hakushuku chochote. Walipokuwa wakitembea, mwana kondoo akamwambia Mudiwe, Mudiwe, naye Mudiwe akajibu, neosenga, ndiyo, ninakusikiliza Kweledi, ninakusikiliza Kweledi. Kweledi ndiye mwana kondoo ambaye aliyechinja. Kuna mabano, maana mwana kondoo huyu alijulikana kwa jina la Kweledi, na maana ya Kweledi ni mwasirika. Mnaelewa? Kwa hiyo mwasirika sio Abeli, hapana, bali ni mwana kondoo. Tunaenda wapi? Kweledi alijibu. Kwa hiyo alimuuliza hivyo, tunaenda wapi sasa? Kwa sababu haujaniambia. Mudiwe akamjibu Kweledi mwana kondoo na kusema, Kweledi, Mutatedi alinitokea na kuniambia nimtolee wewe kuwa dhabihu. Yeah. Naye Kweledi ambaye ni mwanakondoo akajibu akitetemeka kwa hofu, keme hapana, keme hapana, Mudiwe. Mutatedi hawezi kuidhinisha kitu kama hicho kwa mtu au kwa mnyama. Mnyama wanajua sheria. Kweledi alikuwa anajua Mutatedi, wanazungumza, anamwambia sheria sio hivyo, haiwezekani roho za agizo kula vitu kukuruhusu kufanya kitu kama hicho. No, Mudiwe. Wakati huo Mudiwe alifanya namna gani? Lakini Mudiwe hakumsikiliza, ingawa alikuwa na muda wa kusitasita, akiwa bado chini ya ushawishi wa shetani Mlima Bobe.
roho mbaya, kwani roho wa shaka na roho wa wasiwasi walikuwepo na wakamkana. Hii loba, mnajua maana yake ni nini? Yaani roho wa wasiwasi, kwa sababu wakati ambapo Kweledi alipozungumza hakumsikia, lakini kuna wakati ambapo Mudiwe alianza labda, lakini anachokiongea Kweledi ni kama vile kinaweza kinaleta maana hapo, kwa sababu aliingia hivi kwa sababu kulikuwa roho wa sababu, yani roho sio roho wa sababu, tumesoma kulikuwa roho wa shaka kwanza, ili kwamba apate kuwa na shaka, aingie katika tafakari, apate wasiwasi kwanza wa kile ambacho anataka kufanya, ili aingie katika tafakari, asifanye kile anachotaka kukifanya. Ndio maana hizo roho zilikuwa hapo katika lengo la kumsaidia tu, lakini hawawezi wakaenda kumkumbatia ili kwamba shaka iingie zaidi sana, wasiwasi nao, kwa sababu wanamwachia hiari pia. Mambo ya kiroho. Oh, Mungu ameniambia n'importe quoi, amekwambia kitu gani? Lakini Mudiwe bado yuko chini ya ushawishi wa shetani mlima Bobe. Mudiwe akamziba mdomo kisha akamfunga chini. Alinyoosha mkono wake wa kulia akiwa na kisu mkononi, kisha Mudiwe akamkata koromeo, akamkata koromeo, akamkata shingo Kweledi ambaye ni mwana kondoo. Kuna mabano, roho mseto mwenye uso wa mwana kondoo na roho wa hiari walikuwa pale na wakamkana hapo hapo. Kuna roho mseto wa agizo kula vitu ambaye ana muonekano na sura ya mwana kondoo pia alikuwepo hapo. Kuna roho wa hiari, hawezi akafanya chochote kwa sababu lazima kila mtu ana hiari, anaweza akafanya, hafanyi kile ambacho anajihisi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hiyo namna gani ndani ya Biblia za kisasa watakuja kusema kwamba damu ya Abeli sijui inaomba kisasi, inalia? Na ina maana wale wanakondoo waliowachinja wengi ndani ya Biblia za kisasa, wao damu yao haina haki ya kuombewa kisasi. Wengi watasema kwamba ya aliua mnyama kwa sababu Mungu, hata kama ameua na anampatia Mungu hakuna tatizo, hakuna dhambi. Nionyeshe katika kitabu kimoja, aidha ndani ya kitabu cha Mwanzo, ambapo Mungu alimwambia Abeli amtolee sadaka ya damu. Ni wapi ambapo Mungu alimwambia kwamba unitolee mwana huyu aidha namna gani? Ni Abeli mwenyewe aliyepata mawazo ya kutoa mwanakondoo, naye Mungu akakubali. Hichi ndio kitu ambacho kilitendeka. Kwa hiyo ndugu zangu, ukweli uko hapa. Hichi ndio kitu ambacho kilitendeka. Loba anaendelea kujitukuza.